Inadaiwa kuwa baadhi ya viongozi wa dini huwafanyia unyanyasaji na ukatili watoto wa kike pindi wanapohudhuria vipindi vya madrasa na Sunday School ambavyo vimekuwa vikiwakutanisha na walimu hao mara kwa mara.
Hawa walimu wa madrasa na walimu wa kwaya nao pia ni changamoto. Ziko kesi ambazo tumezipokea nyingi tu huko mahakamani, inamhusisha labda mwalimu anayefundisha madrasa kumlawiti mtoto au mwalimu wa kwaya kumlawiti mwanafunzi. Kwa hiyo nao pia mwe mnakaa nao kwa ukaribu, mnawapa elimu, lakini pia hata kuwaondoa, mnawaondoa alafu mnakaa na wale watoto, ndio mnawapa elimu kwanza wale watoto, hata pasipo kuwepo wale walimu. Viongozi wa dini mliweke sawa.
Mwakilishi wa asasi za kidini aliyehudhuria mafunzo ya siku 15 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto yanayoendeshwa na shirika la Save the Children hapa anaeleza kuwa hapendezwi na tabia ya baadhi ya walimu wa madrasa na Sunday School wanaojihusisha na tabia hizo.
Maustadhi wetu ambao ni walimu wa madrasa kufanya vitendo vya ukatili kwa wanafunzi wao ama kwa kubaka ama kulawiti, kwa kweli ni kitendo kibaya na nakikemea kwa nguvu zangu zote. Vimekuwa vikitokea, tumekuwa tukisikia kupitia vyombo vya habari, lazima tulikemee kwa nguvu zetu zote.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe akatoa rai kwa yeyote atakayebainika kukutwa na makosa ya ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Tulikuwa tunahitimisha siku 16 za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Tu kwamba jeshi la polisi kwa wananchi ni kwamba sheria itachukua mkondo wake. Tutapeleleza kesi na tutahakikisha kwamba wahusika wote ambao wanatuhumiwa kuhusiana na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto wanafikishwa katika nguvu za sheria.
Kutoka hapa mkoani Songwe, Robert Ngonya.